Football brother. Yani whatever watu watanichukuliaje. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho kina impact mbele. Sasa jana nilivyoona ile milio kila mtu anasema kocha kocha kocha, nikakumbuka ule msemo wa wazee wangu waliosema hivi, ukiona kilio kimezidi nyumba ya msiba ujue maiti inatoka. Maiti haikutumia dakika 5 kasikia barua kocha safari.
Dossa, unadhani mwarobaini nini sasa hivi? Mwanze kutafuta kocha bora au mwanze na kurekebisha wachezaji? Kwa sababu hapo wachezaji ambao pia kwenye dirisha dogo kwa click.
Mavala, mwarobaini kwanza ni maskauti ambao wanaleta makocha wetu. Yanga ina falsafa, Yanga ina njia zake, na si kila kocha anaweza kaifundisha Yanga. Huyu Pedro ambaye baadhi ya mashabiki kwa wanamkingia kifua ni mwalimu ambaye hakuwahi kufundisha ngazi ya vilabu, hakuwahi. Kafundisha taifa dogo la kimpira Angola, na ni mechi chache. Unakuja kumpa dhamana kwenye ligi namba 5 kwa ubora Afrika, Unakuja kumpa dhamana kwenye timu ambayo mshindani wake namba 1 ni Simba.
haiwezekani.
Halafu mashabiki wa Simba wakikaa pembeni wanakuambia huyo kocha mzuri, kocha anafaa, mwacheni.
Wanawapoa msaidizi.
Kwa
Aliyekabidhiwa na nili mzigo sasa tunamjua, lakini Moalin yuko pale sasa hivi.
mzigo wa Tuacheni kwanza upepo upite. Tusimzungumze Moalin. Tuacheni upepo upite.
Taarifa lakini tayari ipo, Ally Kamwe kaandika.
Nimesema hivi, tukubali maagizo ya viongozi. Huyu Moalin tunampa muda kutupeleka mpaka mwisho wa msimu.
Kama una imani.
Kama una imani.
Mpaka mwisho wa msimu. Lakini historia ya Moalin inamhukumu kwamba yeye bado atakuwa ni changamoto ndani ya Yanga. Yes, historia. Molins alikuwa kocha wa Azam. Alikaa siku ngapi? Molins alikuwa kocha wa KMC. Alikaa siku ngapi? Aliondoka kwa kuaga, ngoja. Aliondoka kwa kuaga, aliondoka kwa kufukuzwa. Kwenye hivi vilabu viwili.
Mlimwiba.
Aliondoka kwa kuaga, aliondoka kwa kufukuzwa.
Mlimwiba.
Mlimwiba.
Sisi na KMC.
Sisi tutavumilia kwa sababu ni wa kwetu. Lakini huko mbele tunapokwenda ni lazima viongozi wakae chini, watafakari ni mwalimu gani atakuja kuifundisha Yanga, ni mwalimu mwenye sifa zipi kuja kuifundisha Yanga. Sio kila kocha anafaa kuja kuifundisha timu hii.
Moalin hafai.
Wewe unasema.
Sababu kipindi analetwa ilikuwa inasemekana kwamba ni ameletwa kuwekwa pale kwa ajili ya kumfukuza Pedro.
Pedro.
Yaani anaandaliwa Na imetimia.
limetimia sasa. Au umetumia janja janja tu, kiaina tu tap.
Kila mtu alijua kwamba huu ni mpango mkakati wa kumuondoa Pedro. Lakini bado mimi nina maswali mengi sana ya kumuuliza kiongozi. Moalin huu unatuachia kwa muda gani? Moalin huyu atatupeleka mpaka wapi? Lakini Moalin huyu ajue kwamba mshindani wetu namba 1 ni Simba, na sio Simba ile akina nani, Babacar Sarr, si ndio? Hii Simba kina Oura hii.
Simba kina Chama.
Simba kina Chama, Simba kina Libasse hii. Watu wanakimbia kama vibendera hivi. Watu wanakimbia wanatani. Watu wanapiga kevu.
Alafu CNN wanatangaza magoli yao.
Alafu CNN wanatangaza magoli yao.
Bana balaa.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba tumempa Moalin. Waambiwe kabisa mashabiki kwamba huyu ni kocha wa muda, tusimpelekee pressure. Lolote litalotokea mwisho wa msimu tulichukue. Tulichukue. Lakini mimi naamini Moalin pia ana uzoefu japo sio mkubwa kwenye ligi yetu. Huenda akishirikiana na kina aitwa nani yule kocha mwingine? Mobede.
Yule wa nani? Peter.
Malawi yule.
Mabedi.
Mabedi, yes. Wanaweza kutusaidia kwa sababu mbele huko kila nikiziangalia hizi timu mechi zilizobaki napata matumaini kwamba tunaenda kuchukua ubingwa.
Asante
Nikushukuru sana.
La mwisho, mimi ndio la mwisho. Kwa mfano kama sasa hizi mkutana na Simba mechi tatu, yani mpigwe back to back, mnashinda ngapi?
Simba tumecheza naye mechi tatu. Simba katufunga moja, tumetoa suluhu mbili. Simba mshindi kwenye hiyo baki. Asante.
Asante sana.